Haleluya. Naomba nikufundishe kitu kimoja ambacho kila mtu anapaswa ajifunze hata hasa nyakati hizi za mwisho. Kuna watu wamekuja na mafundisho ya mitishamba na wengine wapo makanisani kabisa, na kuna baadhi ya madhehebu yamefungua hata maduka ya asili kwa ajili ya hiyo mitishamba. Sasa nataka nikwambie mitishamba sio mibaya, lakini kuna kitu unapaswa ukijue. Mitishamba sio mibaya, lakini kuna siri iliyojificha nyuma ya mitishamba. Ukiachana na mitishamba, kuna kitu kimekuja pia sasa hivi ni kama maombi, kipo kabisa kwenye makanisa, kitu cha kuambiwa chukua chumvi kiasi fulani, changanya na maji ya uvuguvugu, fanya hiki na hiki. Ni maelekezo ambayo yanaambatana na ibada. Yaani wakati anakwambia hivyo, atakwambia labda anza kumsifu Mungu, kwambia hakuna Mungu kama wewe, umuinue, umwabudu. Wengine wanaambiwa sujudu mara saba, sujudu mara tano. Wanapewa maelekezo, wanaambiwa ukiwa unaomba hivyo hakikisha kuna mishumaa mingapi ina rangi nyekundu, rangi hii na hii na hii. Wanapewa. Kumbuka haya ni mafunuo kwa sababu hayapo kwenye Biblia. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sasa cha kujiuliza ni ufunuo umetoka wapi? Ndio swala la kujiuliza hilo. Sasa leo nataka nikufundishe hiki kitu. Kuna kitu kinaitwa white witchcraft. White, yani huu ndio uchawi ambao wazungu wanautumia. Unavyokuja huu uchawi haufanani na uchawi. Hauna matunguli, hauna kitu kibaya chochote. Kwa mfano, kuna uchawi mmoja kanda ya ziwa upo. Huu uchawi ulivyo huko hivi. Ndo zama za mwisho hizi, shetani anakuja na tekniki. Ule uchawi wanakwambia cha kwanza unapaswa uwe na wengi wengi, kwa sababu kule ni Wakatoliki, uwe na rozari. Alafu anakuelekeza uwe na Biblia pia. Sawa eh? Alafu wanakupa maelekezo ya kuandaa chumba kwenye nyumba yako kiwe kisafi, kisiwe kichafu, na wewe pia uwe msafi. Sijui unanielewa? Kwa ukishaona hivyo unaona ni mambo kama ya Mungu hivi. Alafu anakwambia tu uandae kichupa kidogo uweke kwenye kile chumba, hakipaswi kile chumba kiwe kisafi, kisiwe na vitu vitu vingine. Alafu wanakupa kichupa fulani, alafu wanakupa maelekezo kila mwezi chinja kuku, alafu ile damu ikamue, then kaiweke kwenye chupa mle. Then these guys wanakwambia nini? Wanakwambia nenda kanisani. Why? They know. Lazima wakuangalie kwanza unasali wapi. Kwa kisha gundua kanisa lako halina fire, limepooza, maana yake ni nini? Utaenda utarudi. So watu wengi wakishaona hivi, alafu kitu kingine wanaongezea kwenye nyumba yako, wanaweka msalaba. Bila shaka kuna watu umeona hicho kitu. Kama unanisikiliza kutoka kanda ya ziwa umeona huo uchawi. So wanachola alama pale juu ya mlango wako, alama kama ya msalaba. Na ule uchawi wanaita ni uchawi wa msalaba, kitu kama hicho. Maana yake ni nini? Huu ni uchawi umejificha. Sasa hapo nimeshaelezea aina tatu za uchawi. Namna gani shetani katika zama za mwisho hizi anajaribu kuingia kama kwa Mungu lakini sio. Yaani anajigeuza. Yaani kama hauna spirit of discernment, huna roho wa kupambanua, Roho Mtakatifu, utajikuta hivi vitu na upo kanisani na ni mchawi. Upo kanisani na umezama kwa shetani kuliko hata kanisani. Haleluya. Huu uchawi wanachofanya ni nini? Utakuwa unaweka hiyo kila mwezi hiyo damu. Baada ya muda utaona kama nyoka kadogo, baadaye after time ukiendelea hawataendelea kuomba nini kuku. Because what you are, unachofanya pale wewe huoni kwa macho yako hayo, lakini ndani ya kile chumba kuna nyoka. The more unaweka kwenye chupa, yule nyoka anakunywa ile damu, anakunywa ile damu. Itafika muda ile damu itakuwa ndogo, atahitaji damu nyingi zaidi. Baadaye kwa sababu wengi huwa hawajui, shetani hakuambii kila kitu, anakuingiza kwanza. The more unatoa ile sadaka ile ya kuku, damu ya kuku, the more agano lako linazidi kukomaa. Litafika kiwango ambacho anajua hapa kuchomoka huyu sio rahisi. Hata kama ni kutoka, anahitaji mtumishi ambaye ametengwa kweli kweli na Mungu, ili Mungu amtumie huyo mtumishi. Wakishaona umefika mahali ya uchomoki kirahisi, nafsi yako ameishika asilimia kubwa. Kwa sababu remember, unapofanya ibada zozote kwenye madhabahu yoyote, the more unafanya, nafsi yako inakamatwa pale. Yaani ni kama unakabidhi nafsi yako kwa asilimia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. The more unaendelea kufanya ile ibada, the more nafsi yako unaikabidhi. Kwa wakifika mahali wakaona huyu hawezi kurudi nyuma tena, that is more than 50%. Wakisha kukamata kwa kiwango hicho, Hapo sasa ndo wanaanza kufunua makucha yao. Hapo ndo utaambiwa alete mtoto, kwa sababu huyu mtu anaenda kwa mganga ndo anapewa hayo maelekezo. Baada ya muda unakamatwa na ule uchawi, unaanza kuishi maisha magumu. Maisha ya mateso. Na the problem, watu kama hawa wakiendaga kwa watumishi wanaficha. Kama unaficha kumwambia mtumishi ulichokuwa unafanya, hauko tayari kutubu. Si tunaelewana? Nataka kwanza ujue hicho. Unaweza kuona huu ni uchawi lakini umejificha. Huu ni uchawi wa kisasa, uchawi ambao unakuja kama sio uchawi. Na wengi sana kanda ya ziwa wamekamatwa. Kuna siku Roho wa Mungu alinionyesha kanisa moja wako uchi wote la huko kanda ya ziwa, mahali fulani huko. Maana yake kumbe hao watu wote kuanzia kiongozi ni kanisa ama kanisa mengine alikuwa la kiroho, kuanzia kiongozi wao anaendaga huko kwa hao waganga, wanaahidi utajiri. Remember, ni utajiri tu. Ni utajiri. Wanaahidiwa nini? Utajiri. Wanaenda huko, kumbe karibu kanisa zima wameshanaswa huko. Kwa hiyo mbele za Mungu anaonekana wako uchi, sio watii. Kile walichofanya Adam ndicho walichofanya. Maana yake tayari mauti iko juu yao, adui anawamiliki. Wapo kwenye maagano na shetani na hawajui, kwa sababu ni watu ambao neno la Mungu hawalitaki, hawatafakari neno la Mungu, hawakai kwenye mafundisho. Dakika 10 tu unaona amehubiri mno, dakika 20 ndo usiseme kabisa, alafu nategemea umshinde shetani. Hau watakuja na hizi njia, wanakukamata, kwa sababu maandiko yanasema kukataa maarifa ni kumkataa Mungu mwenyewe, na wanaokataa maarifa ni wahanga, wanaangamizwa, ni wanafanywa kuwa mateka. Hao watu walikuwa wamefanywa mateka. Sasa kuna uchawi huu ambao nimetoka kuelezea hapo mwanzoni wa maelekezo. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa maelekezo tu. Yaani as long as shetani atakupa maelekezo na ukayafanya kwa utii, yanaletaga matokeo. Kwa sababu ni roho. Hata Mungu akikupa maelekezo yoyote ukatii, huwa inakuwa na matokeo. Lakini hayo matokeo kama ni ya shetani, nataka nikwambie shetani hana kitu kinaitwa upendo. Mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni mbaya zaidi ya kawaida. Yaani mwisho wake huwa ni majuto, vilio, hutaona hata msaada uko wapi. Wewe ambaye unakusanya mishumaa sio ya blue nyekundu, umedanganywa, omba hivi, unaelekezwa hadi namna ya kuomba. Wanakuambia hii mishumaa inapatikana kwenye maduka ya vitu vya asili, na wewe unaenda unachukua. I'm telling you, wale upande wetu wa pili ndo wanafanya haya. Ni namna ya kuita. Hiyo ni ibada ya kuita majini. Kwa hiyo ukisha aliita pale, umechoma, umeongea yale maneno ulioelekezwa, mara chumvi sijui nini, yatakuja. Wengine wanaambiwa choma na udi, na bado wanafanya. Yatakuja pale. Ukianza yale maombi, wakaanza kukuambia mwambie Mungu ninakuabudu, usifikiri ni Mungu wa mbinguni unamwabudu muda huo. Unaabudu majini muda huo. Unajifungamanisha. Kuna mmoja alinitumia maombi kwa ajili ya watoto, sijui watoto wa mashuleni wakiwa wafaulu, sijui chukua jina lake, taja jina lake, sijui fanya hiki, fanya hiki, anza kumwombea, chukua chumvi, chukua, baada ya mishumaa ile chukua kaichimbie chini. Unakabidhi ufahamu wako kwa shetani na hujui. Huyo mtoto hata kama utaona mabadiliko, maana kuna wengine wanadanganywa na matokeo. My friend, it is not about matokeo peke yake. Chanzo ni nini? Maandiko yanasema hata shetani hujigeuza kwa malaika wa nuru. Kwani wanaenda kwa waganga wanataka utajiri? Si nyie hapa kwenye damu na nyama tunawaona wametajirika. Kwani ni kweli wametajirika? Wana mateso. It is not about results. Sio swala la matokeo peke yake. Uharibifu wa adui always unaanzaga na kukuonjesha. Akupige wa ukimbie mapema, no. Akija kukunasa mzee, utoki mpaka utakapolipa senti yako ya mwisho. Kama unanisikiliza na umeanza hiyo vitu kuchanganya changanya mishumaa, inakusaidia nini? Umeshaanza kuwa mchawi na hujui. Ni uchawi ambao hujui ni uchawi. Ni uchawi ambao hujui ni uchawi. Kwa sababu gani? Umetii mafunuo ya mashetani.
Umetii mafunuo ya mashetani. Ufunuo wote ambao hujui nani kautoa, achana nao. Rudi kwenye neno. Kwa sababu hata mashetani anatoa mafunuo. Kwenye Biblia hakuna sehemu kama hiyo. Hakuna mahali Yesu alifundisha uombe na mishumaa yako uchanganye changanye. Weka mshumaa labda kwa ajili ya mwanga. Wewe una sasa kwa ajili ya mwanga ndio weke nyekundu papo. No, no, no. Hiyo tayari ni wengine wanaambiwa hivyo, wanachoma sijui na vitu gani vingine wanaelekezwa. Unachofanya ni uchawi na uganga, mtoto wa Mungu. Unaita maroho ambayo huyajui. Ni sawa na watu wanaotambika, wanachinja pale, wanaongea maneno, wanachinja, ile damu inamwagika, wanaita miungu yao, mizimu yao. Ndicho unachofanya na wewe. Unauza ufahamu wa mtoto wako. Hakuna kitu shetani anakitafuta kama ufahamu. Ndio maana watoto wengi hawafaulu makanisani. I mean shuleni. Na nitakuja nifundishe semina ya kuhusu watoto. Kwa sababu moja eneo adui anawinda ni hilo pia, kuharibu kizazi. Na wazazi wengi hawana maarifa, wako busy kulaumu watoto wao, wakati wao ndo sababu ya matatizo. Kila siku mtoto mjinga sana, mtoto nini, lakini ukweli ni kwamba mbele za Mungu mwenye hatia ni wewe, kwa sababu mzazi ni lango. Mzazi ni lango. Sasa inaweza likawa lango la Mungu kupitisha vitu vyake, au shetani kupitisha vitu vyake kwa watoto wake. Kwa hiyo usikae tu kumlaumu mtoto, jiangalie na wewe. Kifungo cha mzazi, kifungo cha mtoto. Hauko serious na Mungu, hauamini ukombozi. Upo tu unasema Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia, Mungu atanisaidia. Umefungwa kwenye eneo la ufahamu. Mtoto naye kaja hivyo hivyo. Ulikuwa unafeli darasani na watoto wanafeli darasani. Lakini unamlaumu mtoto, hujui kifungo amelisi kwako. Haleluya. Tuache huu uchawi, huu ni uchawi. Wengine mitishamba, rafiki yangu. Mtishamba hauna shida ukiuchimba wewe. Lakini hata wewe pia usiwe umepata mafunuo kwenye ndoto, si bibi yako marehemu katokea kwenye ndoto anakuambia kachimbe mti fulani. Hilo ni roho ya wafu. Hiyo ni mizimu ya kwenu. Mizimu kuna muda inakuja kama watu waliokufa. Inakupa maelekezo kachimbe, na ukichimba kweli utaona matokeo. Si hata kwa waganga mnaendaga mnapewa dawa mnaona matokeo. Lakini mwisho wake nini? Umeuza nafsi. Sasa itamfaidia nini mtu akipoteza nafsi yake akapata ulimwengu mzima? Maanake wewe una hasara. Haleluya. Watoto wa Mungu. Kinachokuponya ni imani yako. Ukienda kwa mganga unaamini utapona, unapona. Ukienda kwa mtumishi utapona, utapona. Hilo ndo fumbo lililopo. Usifikiri kwa sababu amekusaidia na nguvu. No, no. It is your faith. Yaani kuna watu wanaamini waganga kiasi kwamba wakiendaga kweli wanaona matokeo. Lakini mwisho wa siku ni nini? Kuna kitu cha muhimu kimechukuliwa kwako. Nafsi yako huna. Baada ya muda uchumi hauendi, watoto hawafaulu. Mara utumbo hubebi mimba, mimba zinaharibika. Ulishakabidhi nafsi na hujui. Cha kwanza mganga anachukua nafsi, yani nyota yako. Ndo kimbilio la kwanza. Watu mitishamba yote ambao ufunuo wake hujatoka kwa Mungu. Sawa eh? Ni uchawi. Unaenda kujifunga bila kujua. Katokea babu yako kwenye ndoto, anakwambia kachume mti fulani, gamba hili nichanganye na hiki na hiki, ukinywa utapona. Ukitii maana yake umetii mizimu, ni ibada tayari, kwa sababu ibada ni utii. Hapo umeshaingia agano na hujui. Hapa watu ndio maana ni wahanga wa mambo mengi, hata hawakumbuki walikosea wapi, kwa sababu wakienda kwa Mungu tena wanataka vitu, hawataki kumuuliza Mungu shida yangu nini, wala hawataki kujua kwamba wao wana matatizo, wanamlalamikia tu Mungu. Mungu atakaa kimya kweli? Wewe ndio umeenda kujichanganya huko kwa mashetani, unarudi kwa Mungu unamlalamikia, unataka akusaidieje sasa? Unapoona unapitia shida, cha kwanza muulize Mungu. Cha kwanza lazima ujue kuna mlango, kuna mahali wewe ndio ulifungua mlango. Muulize Mungu ni wapi. Anza kuomba rehema. Mungu anakupenda akakufia msalabani, huyo huyo akuingiza kwenye matatizo. Ni kiwango cha chini sana cha maarifa unapopitia shida kila mara. Mungu, mbona umeniacha? Kwani mimi nimekukosea? Hivi Mungu mimi nimemkosea nini? Who told you ni Mungu anayekupiga? Na anakupiga kwa sababu gani? Hata kama anakupiga yeye, umemkosea nini? Okay. Kwa hiyo unadhani Mungu anaweza kukuonea tu? Hata kama ni Mungu. No, kuna mlango mahali. Kuna mahali umepishana naye na umefungua mlango wa adui.
Shetani hawezi kumpiga mtu mahali popote kama hakuna mlango, na Mungu hawezi kukuonea tu bila sababu. Hata Ayubu sifikiri alionewa. Ayubu jina lake ilikuwa linamaanisha hicho alichopitia. Yaani Ayubu kwenye maisha yake ilikuwa tu lazima apitie shida. Na kuna wengine mpaka leo wanajiita maayubu. Lazima tu upitie na yako kwa mfumo, because majina ni hatima. Ni sawa na watu wanaitwa Yosefu. Wengi sana mayosefu wanapita pita. Baba alikuwa anafundisha siku moja akaita mayosefu, sio watano, wote wamepita gerezani. Kina Joseph. Haleluya. Nataka ujifunze uchawi, hata mitishamba hiyo jiulize imetoka. Mitishamba yote ambayo umechukua kwa mganga ni ufunuo wa mizimu au miungu au majini ya huyo mganga. Kwa hiyo usifikiri itakusaidia, umeshajichomeka. Kama unataka mitishamba kachimbe mwenyewe. Hata huyo babu yako ambaye unaenda kuchukua kwake, huwezi jua amepata ufunuo wapi. Hata huyo mjomba anayekupa huwezi, huyo jirani anayekupa huwezi jua alichukua pengine kwa mganga, na wewe unaenda kuwa mwanga. Mungu atusaidie kuelewa hiki ambacho anakisema. Hii hapa, huu ni uchawi wa kisasa umejificha. Eh? Huu ni uchawi wa kisasa. Sasa hivi kuna uchawi mwingine wa kusomewa nyota, sijui ukizaliwa mwezi wa ngapi, ehe, nyota yako ni hii, kwa hiyo unatakiwa uoe mwanamke ambaye amezaliwa mwezi huu. Huo ni uchawi mwingine tena. Huo ni uchawi mwingine tena. Utakuchelewesha sana. Nakaa unasema nyota mwezi wa 10 inaitwa hivi ili ipate mke, unabeti, hiyo ndoa itakutesa. Kwa sababu kwanza chanzo chake sio Mungu. Chanzo chake ni uchawi huo. Haleluya. Na ukienda mahali popote ukaambiwa wanasoma nyota au ni washirikina. Wasoma nyota wote ni washirikina na waganga. Kama unanisikiliza unaingia kwenye toba. Ukiona haya ninayosema yanakuhusu, unaingia tu kwenye toba. Mungu ni mwelewa. Lakini lazima iwe toba ya kweli. Haleluya. Mungu atubariki sana. Nikutakie siku njema. Asante kwa kujifunza. Endelea kujifunza. Shalom, shalom, shalom. Kama uko Zanzibar, andika comment yako hapo chini na itakuwa.